Kwa hiyo mwenyekiti, la kwanza kuhusu minong'ono kwamba polikliniki zinafutwa, naomba niseme hatufuti wala hatukusudii kufuta polyclinics, lakini tunafanya mapitio ya vigezo vya polyclinics kwa sababu pia ndiyo kichochoro kingine cha udanganyifu. Mwanzoni Wizara ya Afya anasajili facility, alafu NHIF anasajili tena facility. Wizara ya Afya inakwambia wewe ni zonal au ni regional, NHIF anakwambia wewe ni dispensary au wewe ni whatever. Mkanifuata na Dr. Kaushik nakumbuka. Si kazi ya NHIF kusema wewe ni level gani. Huu ni uamuzi wa Wizara ya Afya. Mimi nilifanya kwa nia njema, nikasema as long as Wizara ya Afya ikishasema level ya facility hii ni hii, NHIF unatakiwa kuitambua. Lakini uamuzi wangu nilioufanya kwa nia njema umekuwa abused. Umekuwa abused na sisi ndani ya serikali na baadhi ya nyie watoa huduma za afya. Kwa nafanya mapitio kwa sababu uamuzi ule niliufanya mwenyewe. Sisi tunajua polyclinics nyingi hasa mnachukua gesti mnapaka rangi alafu inaitwa specialized clinic. Tuambie huduma hizo za specialized clinic ni zipi? Ndio kweli tunazo ushahidi. Kwa kuna polyclinic, specialized clinic ambazo ni kweli ni specialized clinic. Tunatambua na kuthamini, lakini kuna udanganyifu mkubwa, na ndio maana kuna mushrooming ya polyclinics kwa sababu ya kufanya udanganyifu. Kwa wale ambao ni wanania njema tunataka kuwaumiza, ambao watu wamefanya investment kubwa na nzuri tunataka kuziumiza kwa sababu ya ujanja wa wachache. Kama waziri wa afya hili siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Siwezi kukubali. Mimi nataka zifunguliwe tena hata 10 hata 20 kila baada ya dakika 5. Lakini tunazipa vigezo gani ili viweze kuwa registered or accredited na NHIF? Lakini pia kwani tunafungua hizi clinics kwa ajili ya NHIF au kwa ajili ya Watanzania wote? NHIF ni 4.6 milioni out of 60 million Tanzanians. Kwa mtasema waziri unaenda na uaje? Si Watanzania wako milioni 55 hawana bima, si wahudumiwe? Kama si mmenielewa point yangu? Kwa hiyo tunachotaka ni kuondoa ujanja ujanja. Key objective ya kufungua clinic au hospital should be serving Tanzanians, whether wana bima ya afya au hawana bima ya afya.